Nikueleze Mheshimiwa John Paul, hii Huduma Center tumeanzisha hapa leo, ndani ya miezi 5 itakuwa imekamilika. Vijana wa hapa watafanya kazi pale. Vile vile mimi nataka niongee na vijana wa hapa Meru. Vijana wa Maua muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Maua? Vijana muko? Vijana, mimi nataka mnisikize kwa makini. Kama serikali ya Kenya, kwa mara ya kwanza tuko na mpango ya kupanga ajira ya vijana wetu. Affordable housing ambayo tunajenga hapa, market ambayo tunajenga hapa, ni kwa sababu tunataka vijana wetu wapate ajira. Jambo la pili, tumejenga County Aggregation and Industrial Park tuweze kufanya value addition, tuweze kufanya agro processing, kwa sababu tunataka vijana wetu wapate ajira. Jambo la nne, huyu John Paul na wabunge wote wa taifa letu la Kenya, nimewaambia na tumewapatia pesa ya kujenga ICT hub. Kila ward ya taifa letu la Kenya iwe na ICT hub, kwa sababu kama serikali tumekubaliana na kampuni za kimataifa kwamba tuko na vijana wafanyikazi, vijana wenye nidhamu wa Kenya, wenye elimu ambao wanaweza kufanya kazi kampuni zote duniani. Kwa sasa tuko na vijana zaidi ya 190,000 wanafanya kazi ya digital jobs, na tunataka hawa vijana waongezeke. Wakati tutajenga ICT hub hapa, huyu John Paul ajenge, mimi nitaweka internet, na huyu Mheshimiwa Kabogo pale tutaweka stima, na pale tutaweka waalimu ambao watawafundisha hawa vijana kazi ya digital jobs. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kibarua? Vile vile tumesign bilateral labor agreements na nchi nyingi duniani ili vijana wa Kenya wale wako na ujuzi, wale wametoka TVET, wale wametoka university waweze kupata ajira Marekani, Ujerumani, Ufaransa, UAE, Dubai na sehemu zingine. Mimi nawauliza vijana wetu hapa, tulikubaliana kazi ni kazi. Kwa mjengo kuna kazi, kwa walimu kuna kazi, kwa digital jobs kuna kazi, kwa agro processing kuna kazi. Hiyo kazi zote wewe ujipange na kazi moja hapo, ujisalishie nafasi yako, ulinde familia yako, ujenge taifa letu la Kenya. Vijana tumekubaliana kila mtu jameni atafanya kibarua. Mtatafuta nafasi katika hiyo nafasi yote.